Ikiwa ulimwengu mzima unaadhimisha hii siku basi ya wanawake, mapema hii leo baadhi ya wanawake katika kaunti ya Embu wamemkashifu gavana wa kaunti hiyo Martin Wambora kwa kutoa matamshi wanayosema yalimkosea heshima mbunge wa eneo bunge la Runyenjes Cecily Mbarire. Haya yanajiri huku mada kuu ya siku ya wanawake mwaka huu ikiwa ni kuhakikisha usawa wa jinsia. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Wakiwa wamebeba matawi, baadhi ya wanawake katika kaunti ya Embu waliadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kumtetea mwenzao wanayedhani kuwa alikosewa heshima na mwanamume ambaye ni gavana wa kaunti hii ya Embu.
Martin Nyaga Wambora in Ishiara said if we elect Mheshimiwa Mbarire as the governor of Embu, she's going to take our money to Teso.
Matamshi hayo ya Wambora yalimtia taabani huku madoa yake yakimwandama.
If those are the dirty politics that we are going to play, can we as well ask him, because he's married in Nyeri, is it where he has taken our 12.8 billion as dowry? Is that the kind of politics he wants us to play?
Tunataka atuheshimu kama wamama wa kaunti hii. Tuna ruhusa ya kuolewa mahali popote, lakini kama sisi ni viongozi tutaongoza anywhere in this republic.
Mada kuu ya siku ya wanawake duniani mwaka huu inahusu usawa wa jinsia, na baadhi ya wanawake viongozi wameeleza kutoridhishwa kwao na jinsi wanawake wanavyochukuliwa na jamii haswa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Na sasa matamshi ya Wambora yameashiria wazi kuwa changamoto kwa wanawake zipo.
Hata siku ile mabwana na vijana wataanza kupiga wasichana, hatutakuwa na mtu wa kutuprotect. Kama si hiyo wa county is not protecting us, who will protect us wa mama?
The only person he attacks is Honorable Cecily Mbarire. There are two other men aspirants for the gubernatorial post 2017. We've not heard him attack her. I mean, attack them.
Na huku ikiwa wazi kuwa Wambora amegusa pabaya, wanawake hawa wamesisitiza kuwa matamshi yake yamewapa ari zaidi ya kumpa Mbarire kura zao atakapowania kiti cha ugavana mwaka ujao. Mashirima Kapombe, KTN News.